Klabu ya Simba imethibitisha kumsajili kiungo mkabaji Augustine Okejepha, raia wa Nigeria mwenye umri wa miaka 20 kutoka Rivers United ya Nigeria kwa mkataba wa miaka 3 hadi mwaka 2027. Okejepha ana umri wa miaka 20, ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Nigeria, yani MVP msimu uliopita wa mwaka 2023-2024. Na katika msimu uliopita wa kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup, amechaguliwa mara mbili katika kikosi bora cha wiki cha kombe hilo barani Afrika. Taarifa ya Simba kuhusiana na kumsajili mchezaji huyu inasema kwamba ni rasmi tumekamilisha usajili wa kiungo mkabaji Augustine Okejepha, raia wa Nigeria kutoka Rivers United kwa mkataba wa miaka 3. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa Okejepha ni mchezaji mwenye umri wa miaka 20 aliyetunukiwa kipaji kikubwa katika idara ya kiungo wa ulinzi, na katika miaka kadhaa sasa tumekuwa tukihitaji kupata mchezaji ambaye ataipa uimara safu ya ulinzi, na Okejepha anatarajiwa kuwa suluhisho. Okejepha amefunga bao moja akiisaidia katika upatikanaji wa mabao matatu, huku mara mbili akiibuka kuwa mchezaji wa mwezi pamoja na kujumuishwa kwenye kikosi bora cha msimu. Hii ni katika msimu wa mwaka 2023-2024 akiwa na Rivers United ya huko Nigeria katika ligi kuu ya Nigeria. Taarifa hii inafafanua kwamba inasema moja ya sifa kubwa ya Okejepha ni kuhakikisha eneo la ulinzi linakuwa salama muda wote wa mchezo pamoja na kupiga pasi na kwenda mbele na kusogeza mashambulizi. Ubora na umri ndio miongoni mwa sifa zilizoivutia Simba na kupata saini hiyo, na wanaamini kuwa atakuwa msaada mkubwa kuelekea msimu wa mwaka 2024-2025. Msimu uliopita Okejepha amechaguliwa mara mbili katika kikosi bora cha wiki cha kombe la shirikisho barani Afrika. Na kama ulikuwa ufahamu, Okejepha aliisaidia Rivers United kufika katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka jana, na michezo yote akiwa anaanza akiwa ni chaguo la kwanza la kocha wa Rivers United. Na msimu wa mwaka jana katika kombe la shirikisho barani Afrika, Rivers United ilikuwa katika kundi C, na katika hilo kundi C ikimaliza katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 12. Nafasi ya kwanza ilishikwa na Dream FC ya Ghana wakiwa na pointi 12. Nafasi ya tatu ni Club Africain wakiwa na pointi 10 na Academica di Lobito wakiwa katika nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 1. Katika hatua ya robo finali Okejepha alicheza michezo yote miwili home and away, na mchezo aliocheza nyumbani klabu ya Rivers United walishinda bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Okejepha mwenyewe. Wakaenda katika mchezo wa ugenini na wakacheza dhidi ya USM Alger katika hatua hiyo robo finali, wakapoteza bao 2-0 na Rivers United wakaweza kutolewa katika nafasi hiyo. Una matumaini gani juu ya Augustine Okejepha kusajiliwa katika klabu ya Rivers United? Unaweza ukaniandikia chini ya comment hapo. Asante kwa kufuatilia channel hii. Unaweza ukasubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo.